Salaam tulikuwa na mradi mkubwa wa kuboresha uzalishaji wa maji katika mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini iliyopo kule Mlandizi na Bagamoyo. Awamu ya kwanza ilikamilika, tukaongeza uwezo wa kuzalisha maji pale kutoka lita milioni 300 kwa siku mpaka zaidi ya lita milioni 500 kwa siku. Hatua ya pili kubwa ilikuwa ni kuyasafirisha maji hayo kuwaleta Dar es Salaam. Sasa tulikuwa tuna miradi miwili mikubwa hapa. Mradi wa kwanza ambao umekamilika na ndio nilikuwa naukagua tayari ili tuwashauri viongozi wetu wa juu kwa ajili ya kuzindua ni huu mradi ambao umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Jain kutoka India. Huu ni mradi ambao ulikuwa unajenga matanki zaidi ya matano pamoja na kutandaza, kujenga pia ile wanaita booster station. Mradi huu kimsingi umekamilika kama ambavyo mmeona. Nimetembelea maeneo matatu, nimetembelea Bunju kule kwenye booster station, nikaenda Mabwepande pale kuna tanki la maji takriban lita milioni 6, tukaenda Salasala na hatimaye tumefika hapa Changanyikeni. Mradi kwa kiasi kubwa umekamilika awamu ya kwanza na baadhi ya wananchi wa Dar es Salaam wameshaanza kupata maji. Tuwapongeze DAWASA sana kwa kuweza kusimamia mradi huu kwa sababu mradi huu ulikuwa chini ya usimamizi wa DAWASA na wamefanya kazi nzuri. Sasa kazi imebaki kwao. Maanake ni kwamba swala zima la kuunganisha wateja kimsingi ni kazi ya mamlaka za maji. Serikali inaweka fedha kwenye investment. Kazi kubwa ya kupeleka huduma kwa wananchi ni kazi ya mamlaka za maji. Kwa hiyo kazi imebaki ya DAWASA hiyo kuwapelekea wananchi na kuwaunganisha wakati tukienda kumalizia mradi huu ambao unaendelea.